Ni Twizy. Kasoro gani lakini? Ha? Mimi na ubaya kiasi gani unautisha? Unaufanya unakuwa mgumu mimi kunielewa. Nishakwambia mimi nakupenda. Kwa nini hutaki kunielewa? Ha? Eti. Kwani mimi na kasoro gani? Mimi mbona nina shepu tu? Au unioni labda mwenzangu? Unioni mimi na shepu kabisa hii? Jamani, nimeumbika, Mwenyezi Mungu kanipendelea. Basi naomba unitizame kwa jicho la tatu Twizy. Please, nakuomba. Nakupenda sana.
Hauna kasoro yoyote. Lakini shida ninakuja kwamba mimi moyo wangu uko sehemu nyingine. Mimi nampenda mwanamke mwingine. Kwa hiyo siwezi kujiongopea au kukuongopea kwamba tunaweza tukawa na mahusiano mimi na wewe. Samahani sana kwa hilo.
Twizy, mimi nakupenda sana. Na ni mara nyingi nakwambia nakupenda na kuhitaji kwenye maisha yako. Kwenye hii dunia ni ngumu kumpata mwanamke anayekupenda. Twizy, mimi nakupenda kwa dhati. Nakupenda kwa dhati Twizy. Mimi siwezi. Naomba ujaribu kunielewa. Mimi mbona ni mwanamke mzuri tu na muonekano mzuri. Kwani kasoro yangu mimi iko wapi eh?
Sawa. Iko hivi. Swala sio muonekano wako au uzuri wako. Naomba uweze kunielewa pointi yangu iko wapi. Naogopa sana kuingia kwenye mahusiano na wewe, mwisho wa siku nikawa na kuongopea. Nasra, kiukweli moyo wangu uko sehemu nyingine. Kuna mwanamke ambaye nampenda sana. So naomba unielewe tu.
Huyu mwanamke ana kipi ambacho mimi sina? Ana nini ambacho mimi sina Twizy? Eh? Hem, jaribu basi kufikiria kwa mara nyingine. Jaribu kufikiria basi, jiforce. Tutapendana mbele kwa mbele. Kama unipendi mimi nitakufanya unipende. Kwa sababu mimi sishindwi kufanya unipende Twizy. Ana kipi ambacho mimi sina? Najitahidi kwa kila hali, kila siku naimba wimbo, imekuwa ni kama wimbo wa taifa. Basi naomba unifikirie. Nakuomba tafadhali Twizy, nakuomba.
Nasra. Hivyo naomba tu unielewe situation yangu ni hiyo. Moyo wangu uko kwa mwanamke mwingine na naogopa sana kukudanganya. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Ni vizuri ukipata mtu sahihi ambaye anaweza kukupenda na kukujali. Lakini sio mimi. Nitakudanganya.
Okay, fine. Sasa nitafanya nini?
Pole sana. Mzee wangu.
Niambie tu.
Ude miayusho kinoma. Yaani kila siku nakupenda, nakupenda, nakupenda. Namwambia mimi na mtu mwingine. Lakini ananiganda. Yaani kila nikikutana naye vikao. Nikikutana naye vikao. Ah, namchoka yani. King'ang'anizi?
Asa Twizy, ugumu uko wapi hapo? Mbona mwanamke anaonekana ni mrembo sana na ana sifa zote za kuwa na wewe? Unavyoniambia kwamba anakuganda. Bro, mwanamke yule.
Achana naye mwanangu, tuondoke bwana. Niaje za siku, unaendeleaje?
Safi. Poa. Mimi niko poa, sijui wewe.
Umeadimika sana rafiki yangu.
Amna, si unajua harakati nini hapa na pale.
Ah, biashara maokoto, au sio? Sema nimekutana na wewe kuna kichwa nimekumbuka. Unajua wewe hapo ni rafiki yangu kipenzi, mtu ambaye tunashauriana vitu vingi sana. Kwa hiyo nikasema kwenye hili pia unaweza ukanishauri vizuri. Lakini ni mfano, yaani tuseme hivi, una mtu ambaye unampenda sana, alafu huyo mtu hajui kama wewe unampenda, yani unamhitaji aweze kuwa mtu wako.
Kwa hiyo Twizy, yani rafiki yangu ushapenda afu mimi unakuja kuniambia mifano yani.
Hapana, sina maana kwamba nishapenda.
Sawa twende.
Nimesema mfano. Yaani sio mimi.
Sawa, nakusikiliza.
Unielewe? Ya, yani umpenda mtu na huyo mtu hajui. Alafu unakuwa unawaza labda ukimwambia ukweli inaweza ikapelekea kuvunja mahusiano yenu, yani ushikaji wenu ambao mnao. Wewe unafanyaje?
Sasa Twizy, Yaani ushasema mtu unampenda, alafu unajifikiria kwenda kumwambia. Yaani hapo ni kwa mimi sasa ningekuwa mimi. Mimi ningetoka nikamfuata nikamwambia. Alafu sasa ukienda kumtongoza mtu kuna majibu mawili. Mimi najua unajua bwana, unanichuza tu hapa hapa.
Hapo kwenye majibu mawili ndo mimi napawaza.
Ndio hivyo.
Yaani unamfuata alafu anakuambia sikutaki. Aibu.
Ah, huo uongo. Sasa kama tena ndo mtu wako wa karibu, kukubalia rahisi sana, yani chap kwa haraka. Mimi nakushangaa wewe sijui unafeli wapi, alafu hapa unakuja kuniambia habari za mifano.
Sawa, lakini ni mfano, so mimi sijasema ni mimi.
Sawa, nimekuelewa. Bwana wewe una mambo mengi. Mimi naondoka zangu hivi, wewe nenda kamwambie, alafu atakapokujibu niambie. Lakini uwe tayari kwa majibu yote mawili. Usiende ukazani utakubaliwa tu.
Sawa, ila nikuombe kitu kimoja. Ni siku gani utakuwa na time?
Mimi kesho jioni.
Kesho jioni. Kweli? Nakuja kwenu ujue.
Sawa, karibu, mimi nitakuwepo.
Basi mimi nitakuja tuongee.
Haya, poa.
Sawa eh?
Haya, poa.
Sasa unajua
Sawa basi kesho mimi nakupenda.
Shogangu, mbona umeadimika sana?
Mimi wewe.
Yaani wewe kuja kwangu huwezi, mpaka mimi nikufuate kila siku.
Shoga yangu mimi sipo vizuri kiafya, naumwa, ndio maana unakuta nimekaa ndani muda mrefu. Ndio maana.
Hakuna siku ambayo uko vizuri Hanifa, mimi nakujua. Kila siku mimi ndo najipendekeza kuja hapo nyumbani kwako. Hata siku moja moja bwana, njoo na wewe unitembelee bwana, sipendi.
Ushaanza. Najua hapo umekuja na ubuyu tele, aniambie huo ubuyu wenyewe.
Acha tu shogangu, si unajua tena mimi kila siku majanga tu. Yaani kama na mikosi vile. Yaani kama nilizaliwa kipindi cha vita. Yaani kama nilizaliwa wakati wa vita. Maana kila siku ni mikosi na mimi, kila siku maumivu na mimi. Hakuna hata siku niseme ni fly. Yaani nikifly leo, kesho nalia. Si unamjua tu hizi.
Yeah, namjua. Kafanyaje?
Na kila siku imekuwa ni kilio kwako. Nakwambia bwana, mimi nampenda Twizy, namuelewa Twizy, nifanye nini niwe na Twizy, lakini imekuwa ni ngumu. Nashindwa kuelewa yani kuna kitu gani ambacho kinaweka uzio hapo mbele. Eh? Huwezi amini, mwisho jana tu nimetoka kuonana naye, alichonifanyia. Yaani hiyo ndio imekubwa babu kubwa. Siku zote namsumbuaga, ananikataa na nikwepa kwepa, lakini sasa jana ndo kanipa kavu live, bila chenga, bila kupepesa.
We.
Eh? Twizy kuniambia mimi hanipendi. Kweli? Yaani jana ndo kanifungukia Nasra mimi sikupendi, tena mbaya zaidi ananiambia mimi na mwanamke wangu mwingine nayempenda. Kwa hiyo Twizy ana mwanamke wake anayempenda, ndio huyo mwanamke anayempa kiburi.
Yaani kama kafikia hatua ya kukataa mbele ya rafiki yake, shoga yangu hapo upendo. Yaani hapo upendo kabisa, cha kushauri tu. Yaani jaribu kutafuta mtu mwingine.
Yupi?
Si umejaa na wewe.
Yupi ambaye mimi nitampata? Yupi? Mwanamume gani ambaye nitampata anayempenda? Ujue Jeni, sio kila mtu anaweza kuwa mpenzi wako. Mimi nimemuona Twizy kwa sababu ni mwanaume ambaye ni type yangu. Ana kila sifa ya kuwa na mimi. Sasa sio rahisi kumpata mwanaume ambaye nampenda mimi. Anyway,
Yaani wewe jaribu sehemu nyingine, labda moyo wake upo kwako. Hakupendi.
sawa Jeni, hamna shida, nitafanyaje?
Wewe naye kwa mapenzi atakuwa. Shauri yako.
Utapenda tu, utapenda. Niko hapa.
Haya.
Vipi?
Poa shoga yangu, niambie.
Mbona umechelewa kuja, kupo kwenye mizunguko ni?
Si unajua mishemishe shoga yangu.
Wewe tena kiguru na njia. Haya bwana, sasa rafiki yangu mimi nimekuitia hapa kwa kitu nataka nikwambie. Ni cha muhimu sana kwangu. Mimi nimepata mchumba.
Wewe.
Ehe, na ninapokuambia hapa yani process zote zishaandaliwa. Tunakaribia kufunga ndoa. Kwa nikasema kwa wale marafiki zangu niwape taarifa mapema.
Kwa hiyo unaolewa zako nini? Unatoka kwenye kudangadanga sasa hivi utatulia.
Kwani mimi nilikuwa nadanga basi?
Shoga yangu ulikuwa unazunguka, sasa hivi utatulia.
Amna bwana, ndio hivyo tu, nimepata kunistiri. Kwa nini nipishane na gari la mshahara?
Vipi? Huyo mume mwenyewe ndo na?
Yaani baada ya kuniuliza mchango shilingi ngapi, shughuli itafanyika shoga yangu, namuulizia bwana wangu. Taratibu we mtoto. Kama unataka kumjua bwana wangu utakuja kumjua siku ya shughuli. Hamna rafiki yangu hata huyo nilomwambia nyi, maana nyie nawajua. Shemeji ukimpa mgongo wa kwako aka.
Kumbe unatuelewa.
Kwa hiyo ukitaka kumjua bwana wangu njoo siku ya shughuli. Nimekwambia mapema hapa, nikinyanyuka nikakuletea kadi yako. Nikitoka hapa kiguna njia mtaani.
Haya mwa, ila mimi natamani hiyo siku ifike sana. Nimuone huyo shemeji.
Usijali, suni tu hapa.
Na hamu niwaone vibaya.
Karibu. Karibu.
Nasra. Mambo.
Poa.
Habari za siku mbili tatu.
Nzuri, surprise.
Sijali, kawaida. Sema nini? Unajua nimesema nije kukuona niweze kuongea nawe vizuri. Ipo hivi Nasra, kiukweli mimi nimefikia kwenye hatua ya kuoa, nahitaji mwanamke wa kuoa. Lakini nilijipangia kwamba mwanamke nitakayempata lazima kidogo nimjaribu ili niweze kujua uvumilivu wake umekaaje. Na baada ya kukutana na wewe, kwa jinsi nilivyoona usumbufu wako, ulivyokuwa unajaribu kunisumbua, nimekaa nimefikiria, nimeona kabisa wewe ndio mwanamke sahihi ambaye unafaa kuwa mke wangu. Hivyo huu mguu unaoona hapa, nimekuja kuongea na wewe kwamba kuanzia sasa hivi nahitaji kuingia na mahusiano na wewe rasmi Nasra. Na hata ukiniambia swala la kuoa, nipo tayari, nitakuoa.
Twizy bwana, acha masiala.
Nipo serious.
Twizy, unajua siku zote ambazo nilikuwa nakuja kwako, hakuna siku hata moja ambayo nilikuwa natania. Kila neno nililokuwa nikitamka nilikuwa namaanisha. Twizy, mimi nilikupenda na nakupenda, lakini kitu ambacho nimekuja nikagundua ni kwamba haukuwa riziki yangu. Na mara ya mwisho nakumbuka jana nilipokufuata nikakwambia kwamba nakupenda kwa mara nyingine. Ile ndio siku ambayo nilikuwa nimekuja kwa mara ya mwisho kwa sababu nakusumbua sana, niliona kama nakuwa ni msumbufu.
Hapo hapo, yani hapo kwenye usumbufu, hiko ndio kilikuwa ni kipimo changu kuweza kujua una uvumilivu kiasi gani.
Na kusema ukweli, mimi nakupenda na nilikuwa nakupenda, lakini mimi sasa hivi kuna yani,
Nasra,
Baby, unaongea naye sasa hivi usiku? Twizy vipi?
vipi? Ina maana ndo mtu wako? Nasra.
lakini Twizy, mimi sina makosa, ulinikataa wewe, sasa mimi ningefanyaje eh?
Twizy, mimi sidhani kama kuna kosa kumheshimu mtu ambaye anakupenda kwa dhati. Lakini wewe ndugu yangu hukutaka kuthamini kabisa upendo wake Nasra. Ukamdharau, ukamkejeli. Pamoja na ushauri wote niliokushauri hukutaka kunielewa kabisa. Unajua mwanamke anapotoka kwake anatembea mtaani anakutana na wanaume wengi sana.
Anakufuata wewe, anakuja kutamkia hisia zake. Unapokuwa umuelewi bro, unakosea. Na mimi nikaona sio kosa, nikaona bora niwe naye kwa sababu ni mwanamke mrembo. Mwanaume yote ambaye atamuona lazima atavutiwa kuwa naye tu. Kwa hiyo najua inaumiza, lakini tu jitahidi kuvumilia. Pole sana. Baby, tuende ndani.
Tangulia.
Naso. Imekuwa ghafla sana. Unajua kiukweli ni kwamba nilikuwa nafanya haya yote, lengo lilikuwa ni kukupima tu. Ila nakupenda. Yaani nakuhitaji.
Kusema kweli, siku zote kisicho riziki hakiliki. Na niliamini kwamba wewe sio fungu langu tena.
Usiusemee moyo wangu. Mimi ndo najua nilikuwa nafanya kitu gani.
Twizy, nikutakie maisha mema.
Bye. Habari za hapa nyumbani?
Safi.
Uko poa?
Poa, vipi sasa? Mbona umechelewa kuja?
Unajua wakati niko njiani nikakutana na ule rafiki yangu sana yule Remi. Kwa hiyo kanisimamisha pale. Yeye ndo kafanya nimechelewa.
Sawa, basi mimi nimekusubiri sana nikajua hutotokea, nilitaka niondoke.
Utoke tena uende wapi?
Sikuzurua.
Ah, wewe naye unapenda kutembea tembea.
Hamna bwana, si unajua tena.
Ah, sawa, vipi lakini? Mzee yupo?
Fresh.
Mama.
Hawapo.
Kweli? Hai, sije nikakaa hapa nimejiachia hapo nashangaa. Hey.
Hii, sasa unaogopa? Yaani uko hapa sebuleni na unaogopa. Je, ungekuwa chumbani?
Ah, chumbani ndo usiingie kabisa. We.
Au sio?
Ah, we, mzee wako mwenyewe yule pale anaonekana mkoloni.
Hamna bwana, sikakuzoea.
Ah, we. Hamna kitu kama hiyo. Siwezi hata kujidanganya.
Haya.
Kidogo hapa kidogo naweza nikawa comfortable.
Sawa.
Sasa Mai, si unakumbuka nilikwambia nitakuja kukuona na kitu nahitaji kukwambia? Unakumbuka vizuri eh? Sawa, sasa sijui hata nianzie wapi.
Hapo hapo ambapo hujui pa kuanzia. Na mimi kuna kitu nataka nikwambie, wakati unafikiria pa kuanzia, mimi acha nikwambie. Sawa.
Umeanza.
Nini sasa?
Kwa hiyo mimi nitoke huko nije mpaka hapa na kitu changu, afu na wewe sasa uongee na kitu chako.
Sasa si unanisikiliza, afu mimi nikimaliza kuongea na wewe nakusikiliza.
Hamna. Ah, acha hizo bana.
Basi sikusikilize.
Unaona sasa?
Hey.
Haya basi ongea.
Hapo sawa. Sasa rafiki yangu, mimi nimepata mchumba. Na ninavyokuambia hapa prosesi zote zishakamilika. Tunakaribia kufunga ndoa. Mimi naolewa mwenzio. Wewe vipi?
Ina maana unataka kuolewa au?
Vipi sasa, mbona sikuelewi? Mbona hivyo sasa? Wewe Twizy, shida nini? Mbona sikuelewi wewe?
Nisikilize hapa. Nikwambie tu kweli moyo wangu. Muda mrefu sana tangia tuna urafiki mimi na wewe. Nilikuwa na shida kukwambia ukweli. Na nilikuwa nahofia endapo nitakwambia hivyo Inaweza ikapelekea urafiki wetu ukaharibika. Lakini pia nilikuwa napata maswali mengi sana kwamba hili swala litawezekana au la. Kiukweli mimi nakupenda. Nakupenda sana na nakuhitaji. Unajua hata mara ya mwisho tuko barabarani pale tunaongea, nikakwambia kwamba kuna mtu kuna mtu anampenda mtu lakini anashindwa kumwambia. Nilikuwa najizungumzia mimi kwako.
Sasa Twizy, kwa nini kuniambia mapema?
Yaani sikuwa najua kama hili swala ungelipokea vizuri, ndio maana nikawa naogopa. Lakini kiukweli Mai, nakupenda. Wewe ndio furaha yangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Unajua niko tayari kupoteza kila kitu, lakini nakuhitaji wewe. Tafadhali fanya kitu.
Ungeniambia mapema tungefikia huku kweli? Sasa mimi hivi nishapata mchumba na kashatoa posa kila kitu, yani mambo yote tayari, bado tu kufunga ndoa. Afu ndo unakuja kuniambia mambo yako sasa hivi. Kweli jamani? Haya makosa ni ya kwako. Sasa mimi nafanya nini hapa sasa hivi Twizy? Eh?
Mai, swala sio kutafuta mwanamke mwingine, lakini hisia zangu mimi zipo kwako. Nimeshaacha vitu vingi sana kwa sababu yako. Tafadhali naomba ufanye kitu. Sihitaji kukupoteza.
Sawa, mimi sijakataa, lakini hata mimi kuna kipindi nilikuwa nakupenda ndio, lakini nilikuwa naona mwenzangu yani hauko kabisa kwenye hisia za kimapenzi na mimi. Kwa hiyo mimi hadi kukufuata nikawa naogopa. Sasa unakuja kuniambia habari za kunipenda sasa hivi. Mimi nishatolewa posa, kila kitu tayari. Unadhani mimi nitafanya nini hapa? Hayo makosa ni ya kwako mwenyewe. Mimi ungenifuata mapema, unadhani tungefikia huko kote? Sasa mimi sasa hivi nafanya nini? Mimi kweli sasa hivi naibisha familia yangu kwa sababu yako Twizy. Mimi siwezi, yani sina cha kukusaidia. Hapo tu cha kufanya we, mimi na tuendelee tu kuwa marafiki. Mungu atakujalia utapata msichana mwingine. Lakini kusema mimi na tuwe wapenzi,